Na serikali inapania kuwa na inafadhili huduma zote kuhusu masuala ya upangaji uzazi nchini kufikia mwaka 2024. Hayo ni kwa mujibu wa katibu msimamizi katika Wizara ya Afya aliyekuwa anazungumza katika sherehe za kuadhimisha siku ya upangaji uzazi duniani hii leo. Takwimu za serikali zaonyesha idadi ya wanaopanga uzazi nchini imepungua katika kipindi hiki cha COVID-19. Suala la upangaji uzazi limesalia mwiko miongoni mwa jamii nyingi nchini, huku mijadala ikizidi kuibuka kuhusu mbinu bora za upangaji uzazi. Kwa mujibu wa takwimu za serikali, idadi ya vijana wa umri kati ya miaka 15 na 24 wanaopanga uzazi imekuwa ikiongezeka, japo idadi hiyo ilipungua tangu ujio wa COVID-19.
Family planning visits dropped to about 5 million visits from about 5.4 million visits the previous year.
Wanaume vile vile wanahimizwa kujihusisha zaidi katika mijadala ya upangaji, kwani wasipofanya hivyo wanatatiza ufanisi wa mbinu mbalimbali zinazotumika.
Saa hizi inatakikana kitu kinaitwa men involvement. Tuna involve hata huyo baba, kwa sababu hata huyo baba alihusika sana kwa mambo ya mama ya ujauzito.
We should not forget that men are key players in the conversation on family planning with a responsibility for the good of the family.
Hatua ya serikali kuongeza kiwango cha fedha kilichotengewa Wizara ya Fedha imepongezwa, huku hatua hiyo ikitarajiwa kufanikisha mpango wa utoaji wa huduma za afya nafuu kwa wote, mojawapo huduma hizo ikiwa ni upangaji uzazi.